Wameshatangulia kwenda kuwapa support katika mechi hiyo.
Hiyo ni kubwa kwetu kwa sababu tunaona jinsi gani wa mashabiki wetu wanatupa support. Kwa hiyo ni sisi wachezaji kuweza kupambana na kuweza kuwapa furaha mashabiki zetu.
Imekuwa ni mara mbili mmepoteza pale katika nchi ya Zambia michezo ambayo mmecheza pale Nkana FC na Red Arrows. Kwa mara hii ni nafasi kwenu kwenda kuvunja ule uteja na kuhakikisha mnapata matokeo katika nchi ile ya Zambia.
Hapana. Zambia tena? Sijaelewa swali lako.
DICKSON JOB, inawapa ugumu kiasi gani kwenda kucheza na El Merreikh kwenye uwanja wa Rwanda ambao ni neutral ground, lakini wote mnaenda kama wageni, ila nyinyi mkiwa na mashabiki wengi sana? Hii inawapa ni ugumu au urahisi kiasi gani?
Kwa upande wetu naona inaweza ikawa ni kofea kwa sababu ni nchi ya jirani na kwetu na mashabiki wetu wanakuwa wengi. Kwa hiyo ni kikubwa ni sisi kuweza kufocus katika mchezo na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Mnaenda kucheza na El Merreikh ambaye ana experience kubwa sana, tunafahamu amecheza mara nyingi group stage msimu huu. Kwenu nyinyi kama wachezaji mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kupambana. Inawezekana kawa na historia nzuri, lakini sisi wenyewe pia tuna timu nzuri na tuna historia nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuweza kufocus na kufanya vizuri katika mchezo huo.
Nini sasa ambacho mnazungumza wachezaji wote kuelekea mchezo huu wa El Merreikh?
Kikubwa ni kupambana na kurudi na pointi tatu.
Neno kwa mashabiki wote wa Young Africans kabla mchezo huu.
Muhimu ni support zao na dua zao.